Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Sihitaji kuona mlinzi aina yoyote ile akiendelea kuvuta pumzi ya hii dunia.
Habari ya muda huu, bila shaka mko salama kabisa. Mtuwie radhi, tumechelewa kidogo kwa sababu ya mambo ya vibali. Tunajua ni Mlimani City hapa ndani. Tunashukuru Mungu tumefika salama. Tunashukuru pia uwepo wenu hapa na tunashukuru pia kwa nyinyi kuweza kufika, kwa sababu tunaamini tunachoenda kukizungumza basi kitaenda kuwafikia Watanzania, kwa sababu tunaamini media ndio sehemu pekee ambayo sisi tukipeleka taarifa yetu inaweza ikawafikia watu kwa ukubwa. Kiufupi ni kwamba kabla hatujaenda moja kwa moja kwenye kile ambacho kimetuleta, nafikiri wote tunaona kwenye background kuna cover ya movie, lakini kuna wengine wakawa wanajiuliza, wanaona kuna filamu zetu hapo, wakawa wanajiuliza pia filamu zetu ni nini, kingine labda huyu anayeongea ni nani na vitu kama hivi. Basi moja kwa moja napenda niweze kujitambulisha. Naitwa John Beno Sote. Mimi ni meneja masoko na mahusiano kutoka Filamu Zetu. Na kwa haraka haraka kwa kuweza kuelezea filamu zetu ni nini? Filamu zetu ni mradi, yani ni project kwa Kiingereza, ambao upo chini ya kampuni inayofahamika kama Mlelwa Online. Hii ni kampuni ya kidigitali ambayo inafanya shughuli mbalimbali za kidigitali. Lakini filamu zetu inafanya shughuli gani sasa? Filamu zetu inahusika kutengeneza filamu, lakini filamu zetu inatumika kusambaza filamu kwa mfumo wa kidigitali, yani online. Ndio maana tunamiliki application pamoja na website. Na kwa kifupi ni kwamba filamu zetu tuna application inayopatikana kupitia Google Play Store, lakini tuna website. Kwenye wenzetu wa iOS bado mifumo inawekwa sawa kwa ajili pia na iweze kupatikana kwa watu wa Apple, lakini uzuri wake ni kwamba mtu ambaye anatumia iOS anaweza aka-access filamu zinazopatikana kupitia filamu zetu kwa mfumo wa kutumia website. Kwa kifupi imekaa hivyo, na hizo ndo kazi za filamu zetu. Lakini kazi ya mwisho ni kwamba filamu zetu pia itakuwa inaandaa matukio mbalimbali yanayohusiana na sanaa na ubunifu na vitu vyote kiujumla vinavyohusiana na burudani. Kwa hiyo tutegemee kuona filamu zetu inakuja kuchangia maendeleo ya tasnia kiujumla, ambayo itakuwa sio kwenye upande wa filamu tu, lakini pia kwenye nyanja mbalimbali za mambo yanayohusiana na vipaji na kadhalika. Basi naomba kwa haraka haraka niweze pia kumkaribisha mkurugenzi wa filamu zetu, at least aweze kuwasalimia. Nafikiri pia naye atakuwa na machache ya kuweza kuzungumza. Nilikuwa naomba pia tuweze kumsikiliza. Mheshimiwa, karibu. Asante hapa katikati.
Jamani, habarini za asubuhi. Kwanza nipende kuwashukuru waandishi wa habari kwa kufika. Mwitikio huu ambao nimeuona hapa umenifurahisha sana na unanipa moyo kwamba inaonekana sanaa ni kitu ambacho hakidharauliki kama vile ambavyo watu walikuwa wakidhani. Kwa hiyo kupitia uwepo wenu naamini kwamba filamu zetu itaenda kuwa project kubwa na itaweza kuwasaidia moja kwa moja Tanzania. Mimi kwa majina naitwa Mr. Joseph Charles Mlelwa, nimehitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa nachukua degree ya mambo ya uchumi na takwimu. Baada ya kuhitimu nikaona ni vizuri nifanye investment kwenye biashara mbalimbali na nikaangalia fursa kwamba ni kitu gani naweza nikafanya. Tanzania tuna almost asilimia almost 30 ya Watanzania wote this time wako online. Kwa hiyo nazungumzia zaidi ya milioni 30 ambao wako online katika population ya milioni 60 ya Watanzania wote ambao wako this time. Kwa hiyo niliona kuna fursa katika upande wa online, nikaamua kuwekeza kwenye online. Nikafungua kampuni inaitwa Mlelwa Online, ambayo ndani ya Mlelwa Online kuna activities mbalimbali ambazo zinapatikana huko ikiwemo marketing na vitu vingine, lakini within Mlelwa Online tuliona tutengeneze application pamoja na website ili tuweze kuinvest katika tasnia ya filamu pamoja na sanaa kijumla. Kwa hiyo kupitia sanaa tumetengeneza application na website ambapo tumeamua kutengeneza hiyo kwa ajili ya specific kupata kuweza kuwasaidia wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakiface changamoto kuhusu masuala ya masoko ya filamu. Ukiangalia hapa Tanzania this time Kuna population kubwa sana ya wasanii ambao wanatoa kazi nzuri lakini hawajui waziuze wapi. Kwa hiyo tumewaletea filamu zetu ambayo itakuwa ni platform kwa ajili ya kuweza kukuza vipaji vya wasanii, na wale wasanii ambao tayari wana uwezo watakuwa wanaweza wakatoa kazi zao na wakaziuza kupitia filamu zetu. Kwa hiyo naombeni sana waandishi wa habari, mchukue hii kama fursa, mwafikishie Watanzania ili waweze kujua ni namna gani wanaweza wakaitumia platform ya filamu zetu ili kuweza kujitengenezea kipato. Kwa hiyo kwa haraka haraka filamu zetu itakuwa ikifanya matukio mengi kama alivyosema marketing manager hapa. Itakuwa ikifanya matukio mbalimbali ikiwemo kutakuwa na tours na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kupitia tours tunaweza tukapata wasanii wa music waka perform katika, tunaweza tukafanya tours kwa ajili ya movie yetu ambayo inaonekana hapa nyuma, Mlinzi, na tunategemea kupitia filamu zetu tuwapate kina Isarito wengi zaidi. Kwa hiyo naombeni sana mwafikishie hii habari wa Tanzania ili waweze kuitumia platform ya filamu zetu kukuza vipaji vyao na pia kujitengenezea kipato. Utaona tunaye hapa MC Mboneke, huyu ni brand ambassador wangu kwenye kampuni yangu ya filamu zetu. Kwa hiyo naomba nimkaribishe aweze kuwatambulisha kiufupi. Asanteni sana.
Eh. Eh. True, true. Au basi. Kwa majina anaitwa MC Mboneke. Mi ni comedian. Kuna wengine hawajui Kiswahili, Kiingereza. Mi ni mchekeshaji. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kuitikia huu hapa wito. Nichukue hii hapa fursa kumshukuru bosi yangu. Saizi ni bosi yangu kwa sababu nimepata ubalozi kupitia filamu zetu. Kwa hiyo ni sehemu pekee ambayo mimi mwenyewe nitakuwa navuna pesa kutoka huko. Si nimekuwa balozi sasa. Asante.
Okay, bila kupoteza muda pia nafikiri twende direct kwa kilichotuleta kulingana na wakati. Naomba nichukue nafasi hii sasa kuweza kuwaonyesha. Nafikiri wote tunaona tuna cover ya movie hapo nyuma imeandikwa Mlinzi. Hiyo ni filamu ambayo itakuwa inapatikana kupitia application ya filamu zetu, na ni movie ya kwanza kabisa kuwekwa kwenye application. Niomba director wa movie ambaye ni mwongozaji wa hii movie, nafikiri anaweza katupa taswira kidogo, hii ni movie ya aina gani, na yeye binafsi amedirect, nafikiri anaweza akatupa picha halisi kuliko watu wengine. Basi ningependa nikukaribishe muongozaji wa filamu.
Habari zenu jamani. Kwa majina naitwa Rama King. Mimi ni director mtayarishaji wa filamu hii ambayo itakayoruka kwenye filamu zetu app and website. Cha kwanza tunachoweza kusema ni kwamba ni project kubwa ambayo vitu vingi ambavyo tulivyoviangalia kuviwasilisha kwenu nyinyi watazamaji ni kwamba uhalisia. Kwanza tunaangalia uhalisia, ni kwamba tuna act, tunafanya movie nyingi lakini tunasahau kitu ambacho kinaitwa uhalisia. Okay, tunatengeneza action film lakini tumejitahidi kila tuwezavyo tukuletee kile ambacho unachokitarajia wewe, bali sio kitu chengine chochote. We believe in teamwork. Tulikuwa na timu kubwa na kila mtu alihusika kwenye vipengele vyake. I mean, director alisimama, nilisimama kama director, kulikuwa kuna stunt choreographer, kulikuwa na casting na everything. Kwa hiyo kabla ya kuandaa project tulifanya pre-production ambayo tuliandaa characters wetu, tuliwasuka vizuri kwenye development, tulifanya mambo ya location scouting pia. Hata hivyo, kwa sababu tunafanya kazi ya mlinzi, kwa hiyo tumejaribu kushirikiana na kampuni ambayo ilikuwa inafanya hizi kazi ya yani security company, ili watupe experience ya kutosha kwamba tunapowasilisha story yetu kwa watazamaji basi iwe direct na isiweze kupotosha watu. Kwa hiyo hii ilitupa impact kubwa. Mwisho wa siku maandalizi yakaja kuleta matunda, inamaanisha tulishinda vita kabla hatukuingia vitani. Tulijiandaa vizuri sana wakati tunaingia production, kazi ilikuwa rahisi, japokuwa kazi haikuwa rahisi, lakini kinamna moja au vingine tulirahisisha kazi. Tulivyoingia tumeshoot vizuri, tumefika katika post production mpaka leo hii tuna promise kuwapa trailer na tuko hapa mbele yenu. Basi tumepitia vitu vingi na tumejitahidi kila tuwezavyo ili tufike siku hii na kifua mbele.
Tunaletea kazi ya Mlinzi ambayo imemfeature best actor na wasanii wengine wengi kama MC Mboneke na wengine na nikiwemo mimi. Natarajia tunaleta mapinduzi au tutainua sanaa yetu. Inamaanisha kwamba tunaleta ushindani na pia ili tuweze kutengeneza kazi nzuri, kwa sababu sawa Tanzania tunatengeneza movie, tunatengeneza hivi, lakini mimi naamini bila ushindani hatuwezi kufika mbali sehemu yoyote. Kwa hiyo hii kazi itakuja kuwainua watu, hii kazi naamini itakuja kupokelewa vizuri, na sipendi kuongea mengi, lakini leo saa 6 tunaachia trailer. Nadhani mkiona hapo mtaelewa ni gani itakavyokuwa. Asante, asante sana.
Kwanza kabisa niseme habari Tanzania. Kwa majina mimi naitwa ISARITO Mwakalindile, ni mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania ambaye sasa hivi nashikilia taji la Best Actor Tanzania nzima. Kwanza kabisa mimi niseme namshukuru Mungu kwa siku ya leo, namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya leo. Mungu ananifanyia mengi makubwa, sina la kumlipa zaidi ya kumshukuru. Pia nimshukuru vyombo vya habari kwa kuweza kufika hapa, kwa sababu ukiangalia juzi tu nimeweza kuchukua tuzo, lakini leo nimeweza kuita press, lakini watu wameitikia. Ni kitu kikubwa kwangu, kwa msanii ambaye nachipukia nakuja, lakini unaweza ukaita kitu watu wakaitikia. Kama hivyo naita vyombo vya habari, naitikia na kuja kusupport. Mimi niseme nashukuru sana, sina cha kuwalipa zaidi ya Mungu ndiye ambaye atawalipa. Pia niweze kuwashukuru Watanzania kwa sababu wameweza kuniheshimisha. Unajua kuchukua tuzo sio kitu kidogo. Watu ambao nilikuwa nagombea nao pale kwenye tuzo, wengine tuliwaona sio watu wadogo, ni watu ambao tayari wana experience kwenye hili game, wana watu wao, ni malejendari, lakini mimi msanii ambaye nachukia nimeweza kucompete nao na kuweza kuchukua ushindi. Sio kwamba mimi kuchukua ushindi kwamba mimi ndio mwigizaji mzuri sana kuliko wengine, sio kwamba mimi ndio naigiza sana kuliko wengine, hapana. Lakini wakati ulifika, yani wakati wa Mungu ukifika hakuna mtu ambaye anaweza kuupinga. Yani Mungu akisema huu ni wakati wako wewe kwenda, basi unaenda. Kwa hiyo mwaka 2021 ulikuwa ni wakati wa ISARITO kuweza kuchukua tuzo au kupewa heshima ya kama mwigizaji bora. Kwa hiyo sio kwamba waliokosa sio waigizaji bora au sio kwamba sio waigizaji wazuri. Yoyote anaweza kuwa mwigizaji bora, na ndio maana mwaka jana mimi nimekuwa mwigizaji bora, mwaka huu anaweza kaibuka mwingine au nikabaki mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo kuchukua tuzo haimaanishi kwamba wewe ndio unajua sana. Hapana. Pili, kama alivyosema director wangu, kitu kikubwa ambacho tumewaitia hapa ni kushukuru kwa Watanzania, kwa sababu nisingeweza kumshukuru mtu mmoja mmoja, lakini kupitia vyombo vya habari ujumbe wako unafika kwa watu wengi kwa urahisi. Ndio maana nikasema nitumie njia gani kuweza kufikisha ujumbe. Tukashauriana na jopo langu, akasema tuite waandishi wa habari tuweze kushukuru Watanzania kwa pamoja, lakini pia sio kushukuru tu, kutambulisha ujio wa kazi mpya. Kazi yenyewe inaitwa Mlinzi, ni action, ina drama, ina love humo humo, lakini haswa tumebezi sana katika action. Kazi ya Mlinzi, story yake tulifikiria muda sana na director hapa muda, lakini kila siku tulikuwa tunaipa space, tunasema tutaifanya tutaifanya. Lakini baada ya kukutana na Jose Mlelwa tuliongea mengi sana, leo kesho tunaongea tunaongea tunaongea, tunapanga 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 mpaka tukafikia solution kwamba anaandaa application ambayo inaitwa Filamu Zetu, ambayo atakuwa anaweka filamu, ananunua, anazalisha, yani kila kitu. Akaniambia vipi tuanze? Kipindi hicho nina tela ya Obambo. Nikamwambia sio lazima tuanze na Obambo, tunaweza tukaanza kwa sababu wewe Filamu Zetu unaweza ukaandaa movie ukafanya nini? Kwa nini tuanze na movie mpya kabisa? Kwa hiyo tukakaa tunaanza nini? Ndio nikaongea na director wangu tukasema kwamba tuanze na Mlinzi, stories zipo nyingi, ndio tukaandaa Mlinzi, tukaanzia liaso mazoezi, kwa sababu action huwezi kurupuka tu kuingia. Kwa hiyo tulikaa tukaanza mazoezi, kusoma script mara kwa mara. Pia vitu vingi sana, changamoto nyingi sana tumezipitia katika Mlinzi. Nakumbuka siku ya kwanza tu tunaanza kushuti ilikuwa ni beti. Tumeenda kushuti eneo la beti, tumeomba location vizuri, tumelipia, tumeingia kushuti, lakini kitu cha kwanza tukavunja TV ya watu. Kwa hiyo Mlinzi ni kazi ambayo imetupa changamoto nyingi sana katika utengenezaji, lakini hii yote bado tulikuwa tunaamini kwamba Mlinzi inaenda kuwa kazi nzuri bora ambayo watu maybe hawajaiona au watu kama wameiona, lakini wataona kitu cha tofauti, kwa sababu tunasema hakuna kipya duniani. Kitu kingine ambacho naweza kukiongelea ni kwamba Watanzania wamenipa heshima ya mimi kuwa mwigizaji bora. Kwa watu wote sasa hivi wananiangalia mimi.
Mimi niseme nitafanya mambo makubwa sana kwa nafasi ambayo wamenipa, nitafanya kwa sehemu yangu. Kile ambacho nahitajika kukifanya nitakifanya, ambacho sihitajiki kukifanya sitokifanya. Kitu cha mwisho kabisa ambacho naweza kukiongelea ni kwamba kazi ya Mlinzi tumeongelea kwamba itapatikana katika application ya filamu zetu, lakini sio kwenye application tu. Leo hii tunazindua trailer la Mlinzi ambayo itapatikana YouTube na kwenye application, lakini pia tukasema tusiiweke tu kwenye application moja kwa moja. Kwa nini tusiifanyie launching, yani uzinduzi? Kwa tukasema uzinduzi tunafanyaje? Tukakaa tukapanga, tukasema tufanye Mlimani City. Tunaufanyaje na watu wanafanyaje kuweza kushiriki? Tukakubaliana kwamba wawe waalikwa tu, tuende tusambaze kadi kwa watu baadhi, tualike tuje tuangalie nao, wengine wataikuta kwenye application. Lakini tukasema hapana, watu wametupa heshima ya watu wamehangaika kama kunipigia kula, kuniombea. Sio lazima tu mtu aliingia kupiga kula, hata yule aliyesema na wishi Isarito achukue tuzo. Hiyo ni kubwa sana kwangu, kwa sababu hata Mungu anasema kila kitu alikiumba kwa kutamka. Kwa hata kile kitendo cha wewe kutamka kwamba natamani Isarito achukue tuzo, tayari wewe una mchango mkubwa sana kwenye safari yangu. Kwa mimi nikasema isiwe tu watu waalikwa. Kwa nini tusijumuike na watu wote ambaye ataweza? Kwa hiyo tukasema tutaweka hata kiingilio kidogo tuweze kuchangia, kwamba kwa kawaida kwa tiketi za kawaida itakuwa 30,000, kwa VIP itakuwa 50,000, ili tushiriki kwa pamoja, tuje tuangalie tuzo. Kwa heshima na taazima, naomba kama ambavyo mmeweza kunipa nafasi na kunisapoti katika mchakato wa tuzo, sio tuzo tu, hata kazi zangu nyingi ambazo nimezitoa hapo nyuma. Ukiangalia kuna tamthilia nilikuwa nafanya, kuna mwingine alikuwa anaangalia tu kwa sababu mimi nipo, huo ni mchango mkubwa. Kwa pia kwenye hili ninapozindua kwa mara ya kwanza movie Isarito, mara ya kwanza nazindua movie, naomba support yenu ya kuja tuangalie movie pamoja, tuenjoy, tufurahi, tucheke, kwa sababu movie ina mambo mengi. Kama ushasema umemwona MC Mboneke ndani, kwa hiyo unajua ukija lazima ucheke. Lakini pia wengi wanaamini sana movie nyingi za Tanzania, villain anakuwa mwanaume, yani jambazi au adui mkuu. Lakini katika movie ya Mlinzi tumeweza kutofautisha kidogo, kuleta ladha. Adui mkuu tumemweka mwanamke, elewa, ambaye ndo Jida Hamza, ambaye huyu ndo amesimama kama adui mkuu. Ilikuwa ni ngumu, lakini tulisema tutaweza. Na yeye mwenyewe alisema tutaweza, tutaweza. Tukaanza mazoezi kuanzia kwenye script hadi action. Taratibu, hawezi, anashindwa, tunasema usikate tamaa, kesho utaweza, hivyo hivyo mpaka akamasta. Kwa hiyo ukija ukaangalia Mlinzi unapata ladha tofauti tofauti. Mimi ndo nimesimama kama mhusika mkuu, lakini kuna wahusika wengi sana, ikiwepo Mboneke, Jida, kuna wengine wakina Domo, wakina Modo, wakina Idrisa Mohamed, wengi tu wapo humo ndani. Kwa hiyo Mlinzi ni kazi ambayo imeshirikisha vijana wengi haswa wapya wenye njaa ambao wanatamani kuleta mabadiliko katika hii Tanzania. Kikubwa ambacho sisi kwenu tunaomba ni support. Support, tunaomba jicho, tunaomba time, tunaomba muda. Wengi sasa hivi mimi tu kuchukua tuzo juzi yashaanza kuibuka maneno mengi. Wengine wanafanisha mlisi wa Kanumba, mwingine hivi, hawezi kumfikia Kanumba, sijui nini. Jamani, mimi sipo kwa ajili ya kushindana na yoyote yule. Sipo kwa ajili ya kujilinganisha na yoyote. Ukiangalia Kanumba ni kaka yetu ambaye ashapita, ni marehemu, tumwache apumzike. Sio kila msanii anaichukia bado tunaanza anafanana na Kanumba. Hii inamaanisha kwamba waliopo kwenye game hamna wanachokifanya. Yaani mfano leo hii eti kwa sababu mimi nimechukua tuzo naanza kulinganishwa na Kanumba. Ina maana ambao tupo nao wako hai hawana kitu. Hii tunawazalisha hata kaka zetu wengine na wasanii wengine ambao wapo kwenye hii game. Lakini kikubwa kama tunapenda competition, kwa sababu sometimes kuweza kushindanisha ni kuleta chachu katika sanaa. Mimi nitegemea maybe nilipochukua tuzo kama watu wanapenda kushindanisha basi wangenishindanisha na mtu ambaye yuko hai, lakini sio mtu ambaye tayari tulishampumzisha, tayari alishafanya kwa sehemu yake katika industry yetu, na sisi tunaheshimu kwa sehemu aliyofanya, na sisi bado kuna baadhi ya hatua ambazo aliziacha tunazifuata. Lakini sasa tukianza kufananishwa naye kila siku kila siku hatutaweza kuleta mabadiliko. Kwa hizi peji za ambazo huwa zinaposti habari tofauti tofauti, tunaziomba ziposti vitu ambavyo vipo current, sio vitu ambavyo vimepita. Tunaomba sana kwa sababu kupitia hizo peji pia zinatusaidia kutangaza kazi zetu, zinatusaidia kutangaza sisi, kwa tunaziheshimu. Kwa hiyo katika upande huo nimejitoa mimi kimasomaso, naomba kuanzia sasa hivi hata mwaka huu kama kuna msanii mwingine atachukua tuzo ya mwigizaji bora, basi afananishwe na watu ambao tupo hai, sio mtu ambaye tayari alishapumzika. Kwa kitu cha mwisho ambacho naweza kumalizia ni kwamba nashukuru kwa support yenu, na mimi kwa sehemu yangu Na kwa uwezo wa Mungu nitaendelea kufanya makubwa na kuweza kuleta mabadiliko, kwa sababu industry yetu ya movie sio kwamba inahitaji waigizaji bora tu, hapana, kwa sababu bora anaweza kawa yoyote yule. Yaani mwigizaji bora anaweza kawa yoyote, ndio maana huwezi kulishikia lile taji maisha yako yote. Ndio maana leo hii ISARITO mwigizaji bora, kesho atakuwa Juma. Lakini industry yetu ya filamu Tanzania inahitaji waigizaji wa tofauti, inahitaji madirector wa tofauti, ma DOP wa tofauti. Yaani kila idara inahitaji utofauti. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwamba kwa nafasi ambayo mmetupa na kwa nafasi ambayo jicho mtaipa Mlinzi, mtaona kuna waigizaji wengi wa kitofauti ambao ni chipukizi ambao wamefanya makubwa. Tuendelee kuwa support, sio tu ambao wameshika katika Mlinzi, hata ambao waendelea kuchipukia kwenye kazi tofauti tofauti. Asanteni sana.
Okay.
Habari Tanzania, mimi naitwa Jida Hamza na nadhani nimejaliwa kuingia katika this opportunity. Nashukuru sana Mungu kwa sababu ni kwa kipindi kifupi, alafu nimekamata kwenye nafasi ambayo sikutegemea, but nilikuwa naipambania though. Nimefurahi sana na nawashukuruni nyote mlionisapoti katika hali yoyote ile, na azidi kuwaomba support yenu katika kazi zetu, kwa sababu naamini this time Bongo movie, it's not a bongo movie anymore, it's a bongo movie exactly how it is. Yani movie kama tunavyozitazama movie zetu za nje. Kwa hiyo tegemeeni vitu vikubwa na vyenye utofauti, kwa sababu tunakuja na game changer nyingine. So yeah, niwashukuruni sana, asante sana.
Mwenye swali kwa wanahabari wa kwanza.
Kwa majina naitwa Patrick Kuba, natokea Lokoma TV. Wiki kadhaa zilizopita nimeona brother ISARITO amepandisha Jeshi la Ukombozi. Sasa swali langu lilikuwa linaenda ni kwamba kwa nini hajaipa time Jeshi la Ukombozi? Of course inafanya vizuri, hajaipa time at least hata miezi 3 au 5 ili kuachia Mlinzi, na ameachia Mlinzi wakati Jeshi la Ukombozi ikiwa inafanya vizuri. Haoni kama anaweza akaiminya au akaifanya mashabiki zake sasa wasifuatilie, waanze kufuatilia Mlinzi?
Asante ndugu yangu kwa swali, ni swali zuri. Najua wengi wanajiuliza, lakini kazi ya Mlinzi nimeishuti 2018.
Jeshi tu.
Yeah. Kazi ya Jeshi la Ukombozi nimeifanya 2018. Kwa ni kazi baada ya kufanya 2018 tukaiachia 2019. Imesumbua sana 19 na 20, tuliachia katika nani tofauti, tuliachia katika upande wa CD, tulipeleka kwenye TV na kwenye baadhi ya application na nadhani application moja hivi tulipeleka. Kwa hiyo ni kazi ambayo tayari ilikuwa ishatoka. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuweka kwenye YouTube ni kwa sababu ishaangaliwa sana, na kuna wengine wakasema hawajaiona, kuna wengine wameiona tamani kurudia mara ya pili. Alafu ukiangalia YouTube channel ni sehemu ambayo pia inatusaidia sisi kuweza kujitangaza na kuweza kupata fursa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunavyoweka kazi zetu pia, you never know nani ataona kwa sehemu ambayo tumefanya akataka kuweka mkono wake. Kwa hiyo Jeshi nimeiweka ni kwa sababu tayari ilikuwa ishaonekana, na ndio maana sijaweza kuipa time, lakini ingekuwa ni mpya, mfano Mlinzi ingekutwa tu ipo YouTube, alafu leo nimeita watu naambia natambulisha kazi nyingine, ndio hapo mtu angesema mbona kazi fulani hujaipa time, lakini Jeshi tayari ilikuwa ishatoka. Kwa kitendo cha kuiweka juzi ni kwamba tu mwingine ambaye atatamani kurudia mara ya pili kuenjoy aingie, ambaye hajaiona au hana time ya kwenda kununua CD au wapi nini, basi aingie YouTube aweze kuiona. Tunaona hata mbele kazi inaweza ikaachiwa cinema, lakini usiipate sehemu yote mpaka ile time ambayo wenyewe wamejiwekea kuiangalia cinema iishe, ndio wataiachia katika platform zingine.
Swali langu lilikuwa linaenda kwa MC Mboneke. Sijawahi kuona ukifanya movie mbali na masuala ya uchekeshaji. So kuanzia hapo kwenye Mlinzi tutegemee kuona ukifanya movie zingine au mwisho itakuwa hii?
Asante sana. Asante sana. Issue ni kwamba hivi movie nyingi ambazo nimeachia, kwanza kabla ya yote nilitease kule kwenye page au kwenye account ya Instagram kwamba Dalali Mpigaji pia ni movie ambayo inakuja. Kwa hiyo ile pale tayari ipo kwenye process ya maandalizi, soon inakuja. Kwa hiyo tumeiweka kule, tumeanza na project hii hapa ya Mlinzi.
Kile
Not only Mlinzi tu, pia kuna project nyingine za movie. Kwa hiyo mtegemee mambo makubwa, yote hayo mambo yatapatikana kwenye filamu zetu.
nimekaa nimetulia.
Thank you.
Najaribu.